Kuja hapa Tanga kwa ajili ya kutambulisha mradi wa uhifadhi wa wanyama ambao wako hatarini kutoweka katika wilaya tatu za Tanga ambazo ni Mkinga, Tanga hapa mjini pamoja na Pangani. Na kwa nini tumekuja kufanya mradi? Kwa kifupi, wafadhili wakubwa wa mradi ni EACOP, East African Crude Oil Pipeline. Ni mradi wa miaka miwili na utakao kufanyika katika vijiji 12 ambavyo vitachaguliwa baada ya kuanza shughuli za utekelezaji wa huu mradi. Na tumepewa kazi hii kwa sababu sisi tuna sifa ya uhifadhi wa hao viumbe ambao wako hatarini kutoweka, na ni sifa hii tunayotoka tangu shirika linaanzishwa 2001 na linasajiliwa 2005. Kuna maafisa ambao tunaita maafisa uhifadhi, tunasambaza maafisa uhifadhi zaidi ya 30 katika mikoa yote ambayo tunafanya kazi, ambayo ni Tanga, Pwani, Dar es Salaam, Lindi na sasa tunaelekea Mtwara, lakini maafisa uhifadhi wameishia Lindi. Kifupi, mradi tumeanza kuutambulisha sio ngazi ya Tanga tu. Tulianza kwanza kwa msajili wa NGO ambayo iko Wizara ya Maendeleo, Jinsia na Watoto. Baada ya yeye kuridhika na mradi wetu, vile vile ikabidi twende tena TAMISEMI tukautambulishe mradi, na kwa sababu kama unavyojua tunakuja kufanya kwenye serikali za mkoa mpaka serikali za vijiji ambao wako chini ya TAMISEMI. Kwa kweli mradi wameupokea vizuri na wanasubiri kwa hamu tuanze kutekeleza. Wadau wa masuala ya uvuvi na sekta binafsi kama WCS, walikuwepo Marine Park, lakini na viongozi wengi wa mkoa akiwepo mwakilishi wa RAS, maafisa uvuvi karibu wote, kiongozi wa idara ya uvuvi na mifugo na kilimo naye alikuwepo. Na mwisho wa siku mradi umepokewa vizuri na wametoa mapendekezo yao kwa jinsi gani yani tufanyeje ili mradi ufanyike kwa ufasaha zaidi. Na vile vile kwenye kikao walikuwepo wafadhili ambao ni wawakilishi wa wafadhili wetu ambao ni EACOP, na wao vile vile wameshuhudia wadau wa mkoa wakiupokea mradi. Mradi huu kwanza utakuwa na shughuli zitakazoanza ambazo ni kama kufanya utafiti, kufanya mahojiano na wanakijiji wa maeneo ambao wakati wa kikao pale yamependekezwa kwamba ni maeneo naweza nikasema priority areas, yani maeneo ya kipaumbele kuweza kufanya hii shughuli. Na majibu yatakayotupa yatatuelekeza ni vijiji gani na gani tuendelee kufanya navyo kazi. Na shughuli tutakazozifanya, ukiacha kwanza kuangalia hali ya sasa ya kasa na nguva na matishio yaliyopo, na tunaangalia zile hotspot, yani kama sehemu ambazo marine pollution ni kubwa, alafu tuwape uelewa na ujuzi wa umuhimu wa kasa na nguva na jinsi ya kuwahifadhi na kuwalinda, kwa sababu hawa viumbe tunawataja wako kwenye ile kundi inaitwa ETP, Endangered, Threatened na Protected. Vile vile tutafanya kazi na BMU ambao wao ni wasimamizi wakubwa wa rasilimali za bahari na pwani, na sio BMU tu, serikali za vijiji, kata, wilaya mpaka mkoani. Kwa wanajamii ambao watafikiwa kwa mradi, kwanza waupokee na wajue kwamba kasa na nguva ni viumbe ambavyo uwepo wake tu inaashiria kwamba bahari ina afya, na bahari yenye afya ni maana hata mazingira ya bahari kama mikoko, matumbawe na nyasi bahari ina afya. Hayo maeneo niliyotaja ndio mazalia, malisho na makazi ya viumbe wa bahari. Yakiharibiwa hata viumbe hautaona, na akiwa safi basi utaona viumbe wengi zaidi hata ambao sisi kama jamii tunahitaji kama samaki, pweza ambao tunatumia kwa chakula, kwa biashara, yaani kwa kifupi ajira zitaongezeka. Lakini kama unaona kasa wanapungua kwa kuliwa na nguva, ina maana umuhimu wao katika bahari unauondoa. Kwa hiyo tutakapofanya uhifadhi wa hawa viumbe, kumbuka itafanya bahari yetu ina afya. Na bahari ikiwa na afya, na maana viumbe wote tunaowategemea kutoka baharini watapatikana kwa wingi na jamii zitastawi.
Leo tunashukuru wenzetu wa Sea Sense wameweza kutambulisha mradi wa kuhifadhi viumbe ambavyo viko hatarini kutoweka ikiwemo kasa pamoja na nguva na pomboo. Kwa kweli tunashukuru kwa sababu watatusaidia katika uhifadhi wa mazingira na pia kutoa elimu kwa jamii hasa BMU, Namna ya kuhifadhi hizi rasilimali ambazo ziko hatarini kutoweka. Sisi kama halmashauri ya Jiji la Tanga tunaupokea kwa vizuri huu mradi kwa sababu tunaamini kwamba Sea Sense kwa kushirikiana na halmashauri ya Jiji la Tanga hususan kitengo cha uvuvi, kwa pamoja tutatoa elimu kwa BMU, tutatoa elimu kwa jamii ya watu wanaoishi ukanda wa pwani wa halmashauri ya Jiji la Tanga katika kuhifadhi mazingira na kuhifadhi hivi viumbe na kufanya bahari yetu ikawa endelevu.